Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Choice Sports. Karibu tupate kuangazia mchezaji bora kutoka katika klabu ya wananchi Yanga, IBRAHIM BACCA. Mchezaji huyu ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana ambaye kiwango chake kimekuwa bora siku hadi siku, na hii ni baada ya yeye kupewa nafasi na yeye ameamua kuonesha kweli kiwango chake kwamba yeye anaweza. Tunaona hapo mwanzo IBRAHIM BACCA alikuwa mara nyingi hapati nafasi chini ya kocha Nasreddine Nabi, lakini ni baada tu ya kupewa nafasi hatimaye akaonyesha kiwango chake jinsi kilivyo bora, jinsi kilivyo kizuri, jinsi kilivyo cha kupendeza. Lakini kabla sijakujuza kiundani zaidi kuhusiana na IBRAHIM BACCA, nikukumbushe tu kwamba hii ni Choice Sports. Kama hujaweza kusubscribe, nikusihi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kwa urahisi kabisa pasipo tabu yote. Nikukumbushe tu kwamba hii IBRAHIM BACCA, mchezaji kutokea katika klabu ya wananchi Yanga, ni mchezaji ambaye kipindi cha nyuma mara nyingi alikuwa hapati nafasi. Ni mchezaji ambaye aliyekuwa akikaa sana benchi, lakini hatimaye tukaona Yanga baada ya kuingia katika upande wa mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, hapo ndipo kocha Nasreddine Nabi alianza kumpa nafasi kidogo kidogo IBRAHIM BACCA ili aweze kuonesha kile alichokuwa nacho, na hii ilipelekea yeye kukaa benchi kwa sababu kiwango chake kilikuwa ni cha kawaida, lakini baada ya kocha Nabi kumpa nafasi na hatimaye akaona kwamba IBRAHIM BACCA ana mchango mkubwa, IBRAHIM BACCA ana kitu kingine cha ziada. Hatimaye kocha Nabi akaanza kumwamini na kumchezesha katika michezo mbalimbali. Hatimaye tukaona IBRAHIM BACCA ambapo alikuwa akipata nafasi katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, na bado BACCA alifanya kitu kizuri. BACCA alijituma sana alipokuwa uwanjani. Ni mchezaji ambaye aliyekuwa akizuia sana wapinzani wasiweze kupita. IBRAHIM BACCA ni beki bora, tunaweza tukasema kwamba ni beki bora barani Afrika kwa sababu ana kitu kikubwa, ana kitu kikubwa cha ziada katika mabeki wote ambao wapo kwenye upande wa klabu ya Yanga. Ukimzungumzia BACCA ni beki bora sana katika upande wa Yanga. Hatimaye tukaona BACCA mpaka sasa hivi ameendelea kuwa mchezaji bora, amekuwa ni mchezaji ambaye anafanya ulinzi wa kutosha. Tunaona hata katika mechi ya Taifa Stars bado IBRAHIM BACCA amekuwa akitoa mchango mkubwa sana, yani kuweza kuwazuia wapinzani ili wasiweze kupita. BACCA ameendelea kuwa na mchango mkubwa sana, kamanda huyu raia kutokea huko Zanzibar. Lakini hatimaye tunaona wananchi msimu huu wa mwaka 2023 2024 hawajaenda tena kwenye upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, lakini wao wameamua kutinga katika hatua ya kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Na hatimaye tunaona wameshaingia, lakini bado wanafanya vizuri. Lakini tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023 wananchi wanatarajia kushuka dimbani majira saa 1 kamili jioni kwenda kuikabili timu ya Al Ahly, mabingwa watetezi kutokea huko nchini Misri, ambapo wanatarajia kucheza hapo katika dimba hilo la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku. Sasa IBRAHIM BACCA, beki bora kutokea katika klabu ya wananchi, hatimaye amechaguliwa kuwa mgeni rasmi katika siku hiyo, amechaguliwa kuwa mgeni rasmi katika mechi hiyo ya Yanga dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi kutokea huko nchini Misri. Hatimaye IBRAHIM BACCA atakuwa ndo mgeni rasmi katika siku hiyo, na hii ni baada ya BACCA kuendelea kuonyesha kitu kikubwa, kitu cha ziada. BACCA mpaka sasa hivi ana mchango mkubwa, amekuwa na kitu cha ziada kumzidi hata Bakari Nondo Mwamnyeto, beki bora barani Afrika. IBRAHIM BACCA amekuwa na kitu kikubwa. IBRAHIM BACCA amekuwa na kitu kikubwa sana cha ziada kuwazidi hata wachezaji wengine katika klabu ya wananchi Yanga. Tunaona BACCA ni mchezaji anayezuia, lakini mchezaji pia anayeongoza, anayejitahidi kuongoza mashambulizi. Ni mchezaji ambaye anazuia, akiamua kuzuia mpinzani hapiti hata kwa dawa. Hatimaye Uongozi wa Yanga umeona kwamba kweli beki huyu ni beki bora, na sasa tuweze kumpa siku day, tuweze kumpa day ambayo itaitwa Bacca Day katika siku hiyo ya Ijumamosi tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa. Bacca ndiye atakayeenda kuwa mgeni rasmi mbele ya hao watetezi kutokea huko nchini Misri, yani nikiwa namaanisha Al Ahly, mabingwa watetezi kutokea huko nchini Misri, hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Je, itakuwaje? Bacca ataendelea kufanya yale yale anayofanya siku zote kuweza kuwazuia wapinzani, au siku hiyo mambo yatabadilika? Siku hiyo ni siku ambayo inasubiriwa sana kwa hamu na watu wengi, ni siku ambayo inasubiriwa na mashabiki wengi wa Yanga waweze kuona kipi Bacca ambacho atakifanya. Tunaona tu juzi tu hapo kipindi cha nyuma tu tunaona Yanga ametoka kula kichapo cha magoli 3-0 dhidi ya Belouizdad, ameadhibiwa kichapo cha goli 2-0 huko akiwa ugenini huko nchini Algeria. Je, huku itakuwaje? Je, huku itakuwaje katika dimba hilo la Benjamin Mkapa? Je, Yanga atashinda au bado ataendelea kuadhibiwa? Ngoja tuone itakuwaje tarehe hiyo 2 mwezi wa 12 mwaka 2023. Nikukumbusha tu kwamba hii ni Choice Sports. Kama hujaweza kusubscribe ni kusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kwa urahisi kabisa pasipo taabu yote. Langu jina naitwa Official Samu na hii ni Choice Sports.